Jambo tunaloenda kulifanya lipo kwa mujibu wa sheria. Mafunzo haya sasa yataenda yalete tija zaidi, kuhakikisha huduma na usimamizi wake unakuwa mzuri. Pamekuwepo na changamoto kama ambavyo amezungumza hapo, pengine za masuala ya bei, sijui masuala ya nini. Mimi niombe sana, taifa la Tanzania liko moja tu, na hii ndiyo nchi yetu. Pamoja na mambo mengine yote, tuendeni tukawe wazalendo zaidi kwenye upatikanaji wa madawa na kwenye kuwasimamia washitiri. Na imani mchakato utakuwa wa wazi na tutahakikisha kwamba tunampata mtu mshitiri kweli ambayo ana sifa na ana weledi wa kufanya hivyo. Tuendeni hasa wenzetu wakurugenzi wa manispaa zote tano za mkoa huu wa Dar es Salaam, tukasimamie michakato hii vizuri, ili tukimpata venda, tukimpata mshitiri, basi awe kweli mshitiri ambayo anaenda kutekeleza wajibu wake sawa sawa. Kuna usimamizi na utoaji wa madawa ambao ni mzuri. Kwa hiyo tunawashukuru pia waganga wakuu kwa kazi nzuri ambazo mnazifanya. Endeleeni kusimamia namna hiyo, kwa sababu katika kitu ambacho tunapaswa kukisimamia sana kwa ukaribu ni afya. Mtu asipokuwa na afya, maana yake hawezi kuzalisha, hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo hongereni sana waganga wakuu kwa kazi mnazofanya na muendelee kukamatia pale pale ambapo mmekamatia. Kwa hiyo kazi nyingine ambayo tuko nayo sasa ni kuendelea kuhakikisha tunafuatilia hayo madawa kama ambavyo nimesema, na kwenye kufuatilia tufanye ukaguzi wa mara kwa mara, hasa kwa wakurugenzi. Sisi wakuu wa wilaya tutaendelea kuwasaidia na kumsaidia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu peke yake hawezi kukava mkoa mzima wa Dar es Salaam kwa wakati mmoja. Kwa hiyo medicine audit ni jambo la muhimu sana. Huwezi kujua ni saa ngapi dawa zinaweza zikapotea, saa ngapi kinaweza kikatokea hiki. Kwa hiyo waganga wakuu, wakurugenzi wetu wote, tuombe fuatilieni hayo. Kwenye ziara, kama unapita kwenda sehemu fulani, tumia dakika 5, dakika 2, nenda kwenye kituo cha afya, nenda kwenye zahanati, nenda kwenye hospitali ile, uliza store ya madawa iko wapi. Kitendo cha wewe kuingia tu pale kwenye store tu peke yake tayari ina send signal kwamba hapa kuna kitu pengine kinakuja kinafuatiliwa. Kwa hiyo tupite kwenye mahospitali, kwenye zahanati, tuone madawa jinsi yalivyo na jinsi yanavyotolewa na jinsi ambavyo yanaenda yanatumika. Lakini sambamba na hiyo tuimarishe sasa na ukusanyaji wa mapato. Changamoto ambayo binafsi nimewahi kuiona japokuwa sio kwa hapa ni malalamiko ya shitiri kutolipwa kwa wakati. Na kwa wilaya yetu niliona kuna hospitali binafsi, sio ya serikali, binafsi moja ilikuja na inalalamikiwa na wale suppliers wake wa madawa kwamba wamepeleka mzigo hapa zaidi ya miezi 8 hawajalipwa, lakini kwa serikali sijasikia. Kwa hiyo niombe sana tusimamie ukusanyaji wa mapato ambazo yapo kwa mujibu wa sheria kwenye vituo vyetu vya utoaji wa huduma, lakini pia tukishakusanya tuhakikishe tunamwezesha yule vendor ambaye amesupply, kwa sababu hawa vendor ambao wanatuletea hizo huduma, wanatuletea vifaa na madawa, wakati mwingine wanaenda kwenye mikopo ya benki, wanaenda kuchukua, wanatumia resources zao nyingine.
Hii tunafanya mafunzo ya kwa wawezeshaji ambao wataenda kuwezesha ngazi ya wilaya, kwa maana ya wilaya na halmashauri, juu ya mfumo mzima wa mshitiri. Mfumo wa mshitiri ni mfumo ambao, mfumo wa mshitiri wa bidhaa za afya ni mfumo ambao ulifanyika kwa majaribio katika mikoa ya Shinyanga, Dodoma na Morogoro, na ilivyoonekana kwamba unatija, serikali ikaamua iende katika mikoa yote 26. Na ni mfumo ambao tunajua kabisa kwamba taasisi ambayo imepewa jukumu la kununua, kuhifadhi na kusambaza bidhaa za afya ni Bodi Kuu ya Dawa ya Serikali MSD. Lakini huu mfumo wa mshitiri wa bidhaa za afya ni mfumo tunasema mfumo wa jazia. Unajazia pale ambako Bodi Kuu ya Dawa ya Serikali haijaweza kutoa dawa kwa vituo kwa 100%. Kwa hiyo haujaletwa kwa maana ya kuondoa majukumu ya Bodi Kuu ya Dawa, ila tu ni kuweka nyongeza ili kujihakikishia upatikanaji wa dawa kwa 100%. Na niseme tu mfumo huu umekuja kuondoa urasimu ambao umekuwa huko nyuma kabla ya mfumo wa mshitiri. Unakuta halmashauri moja ndani ya mkoa inafanya manunuzi ya bidhaa ile ile kwa gharama tofauti na kubwa na halmashauri nyingine. Nilikuwa natoa mfano hapa wakati ule tukiwa tunanunua zile kopo za almaarufu dawa za rangi mbili, amoxicillin, kopo moja shilingi 30,000. Unakuta halmashauri moja inanunua kwa mzabuni huyu kiasi shilingi 40,000, halmashauri nyingine ndani ya mkoa mmoja Nanunua labda shilingi 60,000 kwa mzabuni mwingine. Sasa mfumo wa mshitiri umekuja kuondoa hizo gharama ambazo sio za uhalisia. Matarajio yetu ni kwamba baada ya hapa sasa usimamizi wa mnyororo mzima wa ugavi wa bidhaa za afya utaimarika sana. Tumeona mgeni rasmi hapa akihimiza swala la kufanya ukaguzi wa dawa na fedha. Tangu dawa inanunuliwa kutoka kwa mshitiri au kutoka Bohari Kuu ya Dawa ya serikali, tangu inavyoingizwa kwenye store kubwa ya dawa, inavyotolewa kwenda kwenye store ndogo, inavyoenda mpaka moja kwa moja kwa wananchi. Lazima kuwe na ulinganifu. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akifanya hilo mwenyewe, na ameagiza tufanye hivyo. Ya uagizaji, utoaji taarifa kama alivyosema meneja wa HPSS tuimarishe afya, tunakwenda katika mfumo wa kielektroniki ambapo sasa mfumo mzima wa mshitiri utakuwa unaongea pia na wenzetu wa Bohari Kuu ya Dawa. Kwa hiyo tunaamini sasa kiwango cha upatikanaji wa dawa kwa mkoa wa Dar es Salaam, dawa muhimu. Hatuzungumzie zile orodha ya dawa 30 ambazo kwa tukitumia zamani. Sasa hivi tunazungumzia zaidi ya orodha ya dawa 290. Sasa hivi tuko asilimia 85.
Naitwa Ali Kebi, ni meneja wa mradi wa HPSS Tuimarishe Afya, ambao tunafanya kazi kwa pamoja na serikali kupitia Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kutekeleza afua mbalimbali katika kuimarisha mfumo wa huduma za afya nchini. Tuko hapa leo kwa ajili ya mafunzo ya wataalamu mbalimbali na viongozi katika ngazi ya mkoa na ngazi ya halmashauri kuhusiana na mfumo wa ugavi wa dawa kwa maana ya mshitiri, ambao wenyewe ni mbadala au unajazia pale ambapo bidhaa za dawa zinapokuwa hazipatikani kwa 100% katika Bohari Kuu ya Dawa ya Serikali au MSD. Kwa hiyo mfumo huu umekuwepo unatekelezwa toka mwaka 2018 katika mikoa yote 26 na ulifanyiwa mapitio hivi karibuni mwaka juzi na kuweza kufanyiwa maboresho na kuandaliwa kwa mwongozo wa utekelezaji pamoja na mfumo wa TEHAMA ambao utawezesha vituo sasa kuweza kutumia mwongozo huu katika kuagiza dawa, lakini vile vile kutumia mfumo wa TEHAMA katika kuagiza dawa na kuweza kutunza kumbukumbu za bidhaa gani zimeagizwa, bidhaa gani ziliweza kusambazwa na washitiri na zimeweza pia kutumika kwenye vituo gani. Kwa mfumo huu wa TEHAMA ukiacha kupatikana kwa taarifa, lakini utaenda kuongeza ubora wa utekelezaji wa ugavi wa mnyororo wa ugavi wa dawa ili dawa zipatikane kwa haraka na wananchi waweze kupata huduma za afya za matibabu.